Kwa kusudi lake, hakuwajibika kwenye hilo. Mbili, hakuwa na mafunzo, hakuwa na zana, hakuwa na silaha yoyote, hata upanga. Na mwandishi anaeleza huko ni kujitolea. Tatu, hakwenda kupigana vita kwa sababu ya malipo. Sauli alisema atakayepigana na yeye nitampa mali nyingi, familia yeye na familia yake wote wataondolewa kwenye kodi, watakuwa huru. Tatu, ataoa binti wa mfalme, ambayo niliwaambia kwamba tutakuiangalia huko baadaye, ambayo ni maeneo makubwa mawili tu, ni swala la kuishi, alafu ni swala la uzao, procreation na survival. Yeye Daudi, kwa nini ni kujitolea? Hayo hayakumpeleka kupigana Goliath, kwa sababu aya 45 inasema yeye alisema hivi, nimekuja ili kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana, ni kwa jina hilo peke yake ninakuja. Kwa hiyo hakuja kwa ajili yake, personal benefit. Hakuenda ili afaidike na kupigana Goliath kwa maisha yake, never. Ilikuwa tu ni Mungu na yeye peke yake. Hakuwa na sehemu yoyote ya kunufaika na kujitolea huko. Kwa hiyo ndipo unajua kujitolea ni nini. Basi kujitolea hauwajibiki na wala usipotenda hautaulizwa.